Yaani unaniambia kwamba eti tuachane? Umefikiria mara mbili mbili kweli? Kumbuka ni wapi ambapo tumetoka katika maisha yetu haya ya mahusiano kati yangu mimi na wewe. Tulipitia milima, mabonde, mito na vijibahari vidogo vidogo, lakini yote hayo tulikuwa na dhoruba kali, lakini tulivumilia, tukasema kwamba lazima tufikie mwisho wa hili penzi letu. Lilikuwa ni penzi lenye furaha, amani, upendo, lilisheheni furaha kedekede. Lakini kumbuka mambo mangapi nilifanya kwa ajili yako. Kuna mambo mengine nilijifosi tu kufanya kwa sababu nilikupenda, na nilifanya yote kwa sababu nilijua nakuhitaji ndani ya maisha yangu, na una maana kubwa sana katika maisha yangu. Sikumsikiliza hata mamangu mzazi, hata babangu mzazi, wote niliona hawafai, na niliwaona kama watoto wadogo tu wakinishauri vitu ambavyo vilikuwa havina maana kwangu. Nilisikia maneno mengi sana kukuhusu wewe, lakini nilipuuzia kwa sababu nilikupenda. Lakini leo hii wewe sio kuniambia mimi haya. Kumbuka upendo wangu kwako ulikuwa kama kipofu, kwa sababu nilikuwa naona mambo ambayo ulikuwa unayafanya, lakini nilifanya kama sioni. Nilisikia mambo ambayo ulikuwa unafanya, lakini nilifanya kama sisikii, wakati ni binadamu niliyekamilika, niliyepewa viungo vyote vinavyosensi. Nilikupenda sana. Tulifanya mambo mengi sana kati yangu mimi na wewe, mazuri na mabaya, yenye ubora na udhaifu ndani yake. Tulipanga mipango mingi sana katika maisha yetu. Kumbe unanipaka mafuta kwa kutumia mgongo wa chupa.